Habari za jioni, mtazamaji wa Clouds TV. Karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Ikiwa ni siku mbili zimepita tangu serikali itangaze sura ya bajeti kwa mwaka 2016-2017, shirika lisilokuwa la kiserikali la Sikika limesema bajeti hiyo ingeweza kuimarisha pia hospitali za wilaya ili kuondokana na msongamano wa wagonjwa kwenye hospitali za rufaa. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa na Jacqueline Kombe.
Ziara ya kushtukiza iliyofanywa na Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ililibaini hili.
Kwa hiyo mnalala wangapi wangapi? Watano watano.
Hali hiyo ikamgusa rais vilivyo, na sasa sura ya bajeti kwa mwaka 2016-2017 inaihusisha hospitali hiyo katika vipaumbele vyake. Pamoja na hatua hiyo, shirika la Sikika linashauri bajeti hiyo pia ingeangazia zaidi hospitali za wilaya ambazo ziko 54 nchini.
Zinapokuwa na uwezo mdogo wa kutoa tiba ndo zinazopelekea msongamano katika hospitali za rufaa za mikoa na hizi za kitaifa.
Mkurugenzi huyo anataja baadhi ya changamoto zinazolalamikiwa ambazo hazijaangaziwa kwenye bajeti hiyo.
Na je, zimetengwa pesa kiasi gani kwa ajili ya kuwezesha mazingira rafiki ya watoa huduma kwa maana madaktari na manesi?
Mwelekeo wa bajeti iliyotangazwa na serikali kwa mwaka 2016-2017 ni trilioni 29.5, huku matumizi ya kawaida yakiwa ni trilioni 17.7 na mikopo ni trilioni 11.1.
Asante Jacqueline Kombe pamoja na Ntibashima Edward. Katika kuhakikisha miradi ya umeme inakamilika kama ilivyopangwa, Wizara ya Nishati na Madini imefuta bonasi zote za watumishi ili fedha hizo zikatumike kusambaza nishati hiyo. Taarifa ya Saleh Masud inasomwa na Asia Matona.
Karibu Manispaa ya Tabora, ndivyo kinavyosomeka kibao hiki. Eneo hili linaakisi hali ya manispaa nyingi nchini ambazo hazina umeme wa uhakika na kuutwisha mzigo wa umaskini jamii zake, ambapo hushindwa kujiletea maendeleo. Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo anaguswa na hali hiyo na kuagiza kufutwa utaratibu wa watumishi wa wizara yake kupeana bonasi ili fedha hizo zitumike kusaidia miradi ya umeme kwa wananchi.
Kama nyie hamjui, walikuwa wamejigawia bonus kati ya shilingi milioni 1 na zaidi ya milioni 50 mtu mmoja. Kwa hiyo hiyo muweke kwenye maazimio yenu kwamba kuanzia sasa mashirika yetu, wizarani, taasisi, hakuna bonus.
Akifungua kikao cha baraza la wafanyakazi wa Wizara ya Nishati na Madini, Profesa Muhongo hatimaye akatoa agizo.
Acheni kushika maeneo ya madini. Kwa hiyo azimio mnalopaswa kuliweka hapa leo, afisa wa madini akionekana na vitalu vya madini aache kazi aende kwenye uchimbaji.
Je, wajumbe wa kikao hicho wamelipokeaje agizo hilo?
Kwa ujumla, mimi napenda tu kumpongeza Mheshimiwa Waziri wetu. Alichozungumza ni kwamba yeye ametoa mtazamo ambao angetaka wizara yake iende.
Na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ limeanza uchunguzi dhidi ya taarifa za unyanyasaji wa kijinsia unaodaiwa kufanywa na wanajeshi wa Tanzania kwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa na Godfrey Kusolwa.
Tanzania ni moja ya nchi ambayo imetuma wanajeshi wake ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kulinda amani kwa raia wa taifa hilo dhidi ya waasi. Hata hivyo, zimekuwepo taarifa kwamba baadhi ya wanajeshi wa Tanzania wanahusika kwa namna moja au nyingine na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya raia wa taifa hilo.
Ili kujiridhisha na hayo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ inalazimika kuanza uchunguzi kuhusiana na swala hilo.
Jeshi letu kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa linafanya uchunguzi wa kina ili kujiridhisha na ukweli wake. Jeshi letu halitasita kuchukua hatua kali kwa watakaobainika katika tuhuma hizo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania bado lipo imara na linaendelea kutekeleza majukumu yake nchini Kongo kwa kufuata sheria na taratibu za Umoja wa Mataifa.
Na hivi ndivyo taarifa hizo ambazo bado hazijathibitishwa zimelifikia jeshi hilo na kulazimika kuchukua hatua hiyo.
Hazijatufikia rasmi kutoka kwa waliopo nchini Kongo, lakini tumezisikia kwa vyombo vya habari. Lakini taarifa kama taarifa ambazo kwa kimsingi ni tuhuma, tumeamua kuzifanyia uchunguzi. Tumeamua kuchukua hatua haraka kwa sababu jambo likishazungumzwa na ulimwengu mzima ukalijua, basi sisi hatuna budi kuchukua hatua za kiuchunguzi.
JWTZ chini ya Umoja wa Mataifa limekuwa likitekeleza majukumu ya ulinzi wa amani huko Kongo DRC takriban kipindi cha miaka 3 kwa sasa.
Mwisho wa habari Tanzania. Kama kawaida yake mwewe huwa haachi kuruka. Hebu tuangalie leo amerukia wapi.
Ndugu zangu mlioamua kumkamua ng'ombe, endeleeni kumkamua, endeleeni. Kwa vile ng'ombe huyu anakula na kushiba, ni lazima muwe kama hawa wafugaji anaokuonyesheni mwewe. Mumeona eh? Itabidi mtafute mashine za kukamulia, sababu mwewe anawafahamu. Mikono yenu ni laini, tena ni laini mno. Ng'ombe anashiba huyo. Kumfanyia hujuma ng'ombe kama huyu ili asiwe na maziwa ya kutosha haitowezekana, sababu mmiliki wa ng'ombe huyu ni mtaalamu wa wanyama na ana huruma sana na ng'ombe wake. Anampatia chakula cha kutosha na matokeo yake maziwa yanatoka chemchem. Jengine ni kwamba maziwa ya ng'ombe huyu yanapendwa sana ndani na nje, wateja wanayapenda. Hivyo kama yupo mtu anayejaribu kumhujumu ng'ombe huyu, ni lazima ajipange, tena ajipange kweli kweli, na wala hatoweza kumhujumu, sababu maziwa yake sasa yapo juu, yanapendwa na kila mtu, kuanzia watu wa kawaida mpaka viongozi. Sasa kitendo cha kutaka kumhujumu ng'ombe huyu ni kama baadhi ya wakazi wa Kinondoni waliomwaga takataka kwenye barabara ya magari yaendayo kwa kasi, na mwewe akawaona na akawaita washamba. Lakini uwerevu wataziondoa tu takataka hizo na magari yatapita raha mustarehe. Mwewe anaruka zake sasa huyo.
Baada ya kushuhudia jicho la mwewe, tupate mapumziko mafupi na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.